Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story, Mbosso Khan pamoja na Yammi. Kuna moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ni video ambayo inamuonyesha Mbosso Khan akiwa na Yammi wakiwa kwenye mahaba mazito kweli kweli, wakiwa kitandani. Sasa video hiyo baada ya kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, Kalima Story na amekuja kuzungumza kuhusiana na video hiyo. Kalima Story ameweza kuiposti video hiyo ambayo nitakusogezea kipande hapo baadaye baada ya kunukuu hiki ambacho ameweza kukiandika. Kali alianza kwa kusema hawa Mbosso na Yammi kuna jambo sio bure. Yaani kati ya Mbosso na Yammi kuna jambo sio bure, sio kwa mahaba haya. Akaweka emoji za kucheka. Yammi ndugu yangu, huu ni ushauri wa Yammi sasa kutoka kwa Kalima Story dada yake. Alikuja akasema kwamba Yammi ndugu yangu, huyu mtu kila goli lake huwa ni bao. Kila goli lake huwa ni bao. Akaweka emoji za kucheka na watoto 7 hadi sasa hivi. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Yammi ndugu yangu, huyu mtu kila bao lake huwa ni goli, ana watoto 7 mpaka sasa hivi. Yaani ni kama vile Kalima Story anamtahadharisha Yammi kwamba usifanye mchezo na Mbosso Khan Mshedede. Kila bao lake yeye ni goli. Usishangae ukajikuta ni unamzalia mtoto. Umeambiwa kwamba ana watoto 7 mpaka sasa hivi. Hebu acha tutazame video hiyo ambayo Kalima Story imempelekea aje kuandika caption hiyo. Video yenyewe ni hii hapa. Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video hiyo, video ambayo kiujumla inatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mashabiki mbalimbali na wao pia wamekuja kaandika maoni yao kuhusiana na video hii. Huyu hapa akaja akasema kwamba anatakiwa ifungiwe, BASATA hawaioni, yani video hii inapaswa ifungiwe. Kwa kweli moja kati ya video ambayo inamuonyesha Mbosso Khan akiwa kwenye mahaba mazito sana na mwanadada mlimbwende huyu ni Yammi, msanii wa Nandy, msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri siku za hivi karibuni. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema hata kama ni kuharibiana sio kwa kukandamizana hivyo jamani. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mzee katega kabisa miguu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa Barnaba mlisema hivyo hivyo, kwa hiyo hatushangai na maneno yenu, akaweka emoji za kucheka. Lakini mbona amejiachia sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanananili hakuna jambo limezidi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kameridhia kutakuwa zaidi ya Zuchu, katakuwa zaidi ya Zuchu, kanajiachia sana haka, yani kamejimaliza kweli kweli, kwamba Yammi huenda atakuja kuwa zaidi ya Zuchu kwa sababu anajiachia kinoma, yani yuko wazi kweli kweli. Mashabiki hawa wanazungumza hivyo. Ni video ambazo zimeendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni video toka jana, video hizi zinazungumziwa, lakini kwa siku hii ya leo baada ya video hii kuachiliwa, huu ni wimbo wa Nibusu, ni wimbo wa Barnaba ambao hii ni remix. Mbosso Khan Mshedede amehusika humo. Mara ya kwanza ilikuwa ni Barnaba pamoja na Yammi tu, lakini kwa sasa kwenye remix hii ameongezeka Mbosso Khan Mshedede. Na hayo matukio ambayo yanaendelea kuyatazama hapo ni matukio ambayo yanatoka kwenye video hiyo ya Nibusu Remix ambayo inapatikana kwenye platform zote. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Yammi ana kitu, atafika mbali sana.